Wamewasilisha kesi ya kupinga kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule. Azimio ikiongozwa na Raila Odinga wamesema kuwa wana ushahidi wa kutosha na kwamba wana imani kuwa ushahidi wao utawapa ushindi. LookUp TV inaangazia jinsi kesi hiyo iliwasilishwa na sheria zilizoko katika uwasilishaji wa kesi ya kupinga uchaguzi kotini.
Tatu tarehe 22 mwezi Agosti ni siku ambayo historia ya Kenya katika uchaguzi inaonekana kujirudia pale ambapo muungano wa Azimio One Kenya walifuatana na wafuasi wao sako kwa bako wakiwa wamejihami na ushahidi wakielekea katika mahakama ya upeo ili kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wafuasi wa Azimio wakiandamana na Odinga, azma yao ikiwa imepata nuru mpya. Wakiwasilisha kesi hiyo, upande wa kujibu mashtaka ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na upande wa Kenya Kwanza. IEBC itaongozwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai akisaidiwa na mawakili Kamau Karori, Abdikadir Mohamed, Eric Gumbo, Peter Wanyama na Edwin Mukele. Upande wa Kenya Kwanza utaongozwa na wakili mkuu Fred Ngatia akisaidiwa na rais wa zamani wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi. Mawakili wengine ni aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki, Adrian Kamotho na Collins Kiprono. Chini ya masaa 24 baada ya jibu la ombi kuwasilishwa, shughuli ya kusikizwa kwa kesi itaanza. Upande wa Ngatia utakuwa na siku 4 kuwasilisha na kutoa majibu kufuatia ombi hilo. Mkutano wa kabla ya kesi utafanyika siku 8 kuanzia tarehe ya kuwasilishwa kwa kesi hiyo, baada ya mkutano wa awali wa kesi kusikilizwa kwa ombi hilo kutafanyika katika mahakama ya juu. Majaji 7 wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome wataamua kesi hiyo ndani ya muda uliowekwa wa siku 14 ikiwa ni Septemba tarehe 15 mwaka 2022. Siku hizi zinahesabiwa kuanzia siku ambayo ombi hilo liliwasilishwa kotini. Kesi hiyo itasikizwa kwa siku 3 kabla ya mahakama ya majaji 7 kuandika uamuzi wao. Iwapo majaji wataitisha kuhesabiwa upya, mahakama ya juu itasimamia zoezi la kuhesabu upya wa kura, kisha itaamuru tume ya IEBC kumtangaza mshindi na kutoa cheti. Iwapo ushindi wa Ruto utaidhinishwa, ataapishwa mnamo Novemba tarehe 12 mwaka 2022 kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Brian Amwai, LookUp TV, Nairobi.
Na mtazamaji, tukisalia kwa maswala ya siasa na uchaguzi ni kuwa hali ya baada ya uchaguzi